Mleta jamaa wetu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Yaani umenikuta ndo nimeingia, japo nina ratiba ya kutoka. Lakini anyway, haya ndo mazingira yako ya kazi. Sawa?
Sawa sawa.
Na nadhani kama kesho, kesho kutwa kuna sehemu zingine pia naweza nikakupeleka kwa sababu pia nimekuleta maalum. Hey, vipi?
Safi.
Vipi unashangaa nini? Unashangaa nyumba?
Nimepapenda mazingira yalivyo. Nimepapenda sana.
So, nadhani utaangalia mazingira hapa kwa sababu lengo kubwa la kukuleta hapa kulilinda mimi na familia yangu pamoja na mali zangu.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Karibu.
Asante.
Mazingira ndo kama haya, na wewe utakuwa unapumzika hapo, na pia utakuwa unalala hapo.
Chumba hicho hapo.
Chumba chako kitakuwa hicho hapo. So hizi zote hapo unazoziona ni mali yangu mimi, na kisa cha kutafuta mlinzi ni kwa ajili ya kulinda mali yangu.
Sawa.
Sitaki tamaa. Sawa?
Sawa.
Wife, njoo mara moja.
Ndio. Haya, kuja.
So huyu mimi ni mke wangu, nampenda sana. Kwa ya ndo mlinzi.
Ndo mgeni wetu. Karibu.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
So sipendi macho, sawa? Basi nitamsafishia chumba chake, lakini mimi pia nimepata dharura, natakiwa niondoke. Yeah, kuna msafara wa Mama Samia, so nakupenda.
Okay, baby. Kazi njema. Bye.
Take care.
Haya.
Take care bro.
Sawa.
Haya.
Poa.
Bye bye.
Okay.
Wewe nianulie zile nguo afu niletee chumbani.
Na
Chapu. Unaniangalia nini? Huu ambacho kijui nini baba?
mi hizo naweza kuzileta kweli?
Chukua zile nguo niletee mimi bosi wako. Upo? Haraka niletee zile nguo.
Sawa.
Mlinzi! We mlinzi! Kaenda huyu jamaa. We mlinzi! Huyu jamani huyu. Asubuhi. Wewe.
Nani mimi? Eh? Afande.
Wewe unalalaje saa hizi? Hivi wewe? Si nimekwambia unianulie hizo nguo hapo afu niletee kule chumbani.
Mbona umezubaa umelala hapa hivi? Umekuja kulala au umekuja kufanya kazi?
Nikuja kufanya kazi bosi.
Sasa unataka kazi au hutaki kazi?
Nataka kazi.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Da, aisee rafiki yangu wewe ni mjinga sana. Kwa nini usingemkubalia? Mbona unachezea bahati sana hivi?
Bahati kivipi?
Ya, yule mwanamke ana pesa unamkataa?
Haiwezekani. Unajua mimi na mke wangu na mtoto pale. Alafu
Sio haiwezekani. Yaani wewe, yani umeshafeli.
sasa nimefeli kivipi? Yule mke wa mtu.
Hata kama mke wa mtu, ana pesa yule, atakusaidia hata mambo yako wewe mwenyewe. Nyinyi ndio mnaendekeza umaskini.
Hapana. Wewe unategemea itakuwaje mbele?
Sio itakuwaje mbele? Wewe usiangalie mbele, angalia kwa sasa hivi utapata faida gani?
Yaani wewe unajua mume wake ni mwanajeshi. Ndio maana wewe unaongea vitu rahisi rahisi sana. Yaani juu juu.
Mume wake yupo?
Sawa yupo, lakini akija kunikuta au nikimpa mimba yule mwanamke mimi sura itaipeleka wapi?
Ah, wewe unashindwa kutumia akili ndugu yangu. Yaani wewe yani hautapata bahati tena kama hiyo, kama ukikataa hii.
Naomba unisikilize.
Nakwambia kabisa.
Unajua
Mimi kwa ushauri wangu, sikilize, yani ingekuwa hivi kwamba wewe yule umemtongoza, kwa sababu kama yeye mwenyewe anakupenda, mimi sidhani kama yani
lakini najua mbele itakuja ilete madhara. Je, nikimpa mimba?
kuleta madhara kitu gani bwana? Yani wewe kwani tokea hapo anze ufike hapo umepata madhara mangapi?
Sawa, lakini kuna vitu vinaepukika.
Yule wewe cha msingi umkubalie. Laiti ingekuwa ni mimi, mimi singechelewesha. Singechelewesha kabisa.
Naomba unisikilize. Unajua wewe tumeishi na wewe hapa kijijini sana na nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani sana.
Sio unaniheshimu, yani wewe cha msingi yule mwanamke wewe mkubalie uwe naye.
Unajua licha hapana, nasikia. Yaani Juma, hiyo haiwezekani. Yaani haiwezekani. Unajua yaani mimi nimefunga ndoa ujue.
Haiwezekani kivipi?
Yaani nimefunga, yaani haitawezekana. Na kama utaendelea ushauri huu, mimi hapa kijijini hatutaongeleshana hata kidogo.
Sasa
Yaani utakuwa unapita na pita.
sawa umefunga naye ndoa, yule ana nini sasa? Amekusaidia nini? Zaidi tu ya yale sijui watoto wenyewe sijui nasikia huko shuleni sio wanafanya nini, vitu havieleweki, hawana akili.
Ah bana, we niache bana. Yaani wewe mambo yako ndo hayo hayo.
Amekusaidia nini?
Kwema.
Kwa mazao huko.
Za huko mbaya.
Na za hapa mbaya zaidi. Mume wangu naomba hela, mtoto anaumwa nimpeleke hospitali.
Da. Lakini kwani shida nini inamsumbua sana?
Sijajua maana anachemka toka jana, nataka nimpeleke hospitali.
Umejaribu mitishamba?
Mitishamba ya nini?
Hali sasa hivi sio nzuri kikweli. Wewe angalia hata mitishamba. Mbona wazee zamani waliishi vizuri?
Yaani wewe umeacha kazi unakuja kuniambia nitafute mitishamba kwa ajili ya mtoto anaumwa. Najua anaumwa nini? Bwana, mimi nataka hela nimpeleke mtoto hospitali.
Sasa wewe kila siku unazungumzia kazi. Hivi unajua mazingira ya kazi yalivyokuwa?
Hakuna cha mazingira.
Kazi kule ngumu.
Unaachaje kazi mjini? Unajua kabisa familia yako huku tunaishi kwa shida. Unaachaje kazi? Ona mtoto anaumwa. Mimi kwa kweli nataka hela nimpeleke mtoto hospitali.
Lakini atakaa sawa, labda mpe maji ya kutosha, afanye mazoezi.
Unajua anaumwa nini? Tumpe maji. Afanye mazoezi na hali hii kweli? Mimi nimeshachoka. Ah.
Basi sawa. Ngoja nipumzike, alafu baadaye nitaenda kutafuta hela.
Una raha gani ya kupumzika mtoto anaumwa? Yaani unapumzikaje mtoto anazidi kuumwa akizidiwa?
Sasa napumzika kidogo tu ni. Aya basi sawa, ngoja niende basi, naenda sasa hivi.
Nenda tu.
Basi mnyoshe hata maji hata kidogo, mkorogee uji, mwekee chumvi.
Halo? Eh. Ah, ndo imeingia sasa hivi, imefika sasa hivi. 530,000. Eh, sawa. Da, ese shukrani sana. Kumbe ndugu yangu wewe ni mwaminifu sana. Eh. Ya na naam. Ah, poa basi baadaye. Ah, sawa sawa. Ya, yani ukiwa mwaminifu tu, yani madili mengine yani nitakuunganisha nayo tu. Ya. Ehe, na yule. Mimi si ndo nimemuunganishia yule mimi. Alikuwa mwaminifu sana, yani alionyesha yani uaminifu. Haya. Poa baadaye basi. Wewe imalizie, ifuatilia. Poa.
Vipi?
Vipi sasa?
Charles.
Mhm.
Nilikuwa nakucheki hapo nyuma, wife akaniambia upo huku.
Ah, una shida na mimi kwani?
Ya, nilikuwa na shida kidogo hivi. Unajua ule muda tumekwazana, lakini ni vitu vya kawaida.
Sema shida yako.
Unajua wewe tushakwazana sana na tukarudiana na nini.
Ah.
Inakuwaga hivyo tu.
Ehe.
Sasa
Leta mpya. Mimi haina shida, yani kwangu mimi. Yaani kwangu mimi haina shida, haina shida.
tunamjua mwanangu Epi?
Namjua si yule waga ni shuleni sijui nasikiaga si habari zake si kuna kitu gani sijui nini.
Yule yule anaumwa.
Anaumwa.
Alafu mbaya zaidi nyumbani sina kitu chochote.
I say. I say poleni sana I say. Ehe.
Kwa hiyo naomba kama unaweza kuwa na hata 20 uniazime. Nitakurudishia wiki ijayo.
20. Ni kwa zime 20.
Naomba uniazime tu. Yaani basi hata shamba nitakuangalizia nikupatie.
Yaani wewe unachezea hela, unaacha hela, unakuja kwangu mimi ni kuazime 20. Una akili bro?
Nitairejesha
Hivi hata mtu mwingine ukimhadithia kama mimi ulivyoniambia, yani hicho I say, atakuona wewe ni mjinga.
lakini unasikia
Ah, sio unasikia, sio unasikia. Hakuna cha unasikia. Huo ni ujinga bro. Haiwezekani ukataa alafu uje kwangu eti mimi tena nikusaidie.
huu muda sio wa kulumbana. Yaani wewe ilibidi unisaidie tu kama hela unayo, nimpeleke mwanangu hospitali. Huwezi jua baadaye atakuwa nani. Huenda yule ndo rais baada ya Samia.
Ah, hapo haiwezekani I say. Yaani haiwezekani, yaani haiwezekani kwa sababu gani? Wewe unachezea hela, unaziacha hela. Umeona?
Basi sawa. Kwa hiyo naomba niazime shilingi 5,000 tu.
Yaani wewe hela mimi ni kuazima 5,000.
Ndio.
Ah, haiwezekani. Ni kuazima 5,000.
Kweli.
Wewe unachekesha sana. Yaani unapishana na
Mke wangu.
Nini?
Wapi tena?
Naondoka nyumbani.
Yaani nyumbani kivipi?
Naondoka kwetu, muda wote nimekwambia mtoto anaumwa huyu.
Si nimekuja hapa nimekuja kukopa hela jamani, Juma mwambie.
Hujali. Ah, mpaka afe. Mpaka afe mwanangu. Hapana, utakaa mwenyewe.
mimi sina pesa.
Kwa heri.
Sasa nani sasa hata kunitetea unashindwa.
Sasa mimi nakuteteaje? Wewe mwenyewe unashinda, yani akili yako umeshindwa kuitumia vizuri.
Na naomba niazime hiyo hela basi.
Kwa sababu gani? Wewe haya yote umeyataka wewe mwenyewe ndugu yangu. Yote haya umeyataka wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Ungekubali. Yaani vitu vidogo kama hivi, changamoto kama hizi unazimaliza tu mwenyewe fast, yani bila. Sasa unaona sasa madhara yake yanatokea makubwa. Na kushauri mimi unanikingia kifua, oh mimi nikiendelea sijui nini, utanifanya nini sijui. Umeona madhara yake sasa?
Ngoja niende nyumbani kwanza nikapumzike.
Angalia.
Ah, kwa ndo hapa anapokaa.
Eh, ndo hapa anapokaa bwana. Ah, wewe mgongee tu hapo. Fresh one sister.
Ah, wewe kaka.
Eh.
Hebu subiri maji njoo. Unywe hata maji kidogo, sio mbaya.
Asante.
Haya haya, asante na pia.
Ah, poa.
Karibu.
Mbona hata umekuja? Maana nimekusubiria muda mrefu hapa.
Sasa umefuata nini nyumbani? Yaani unajua kabisa mimi na wewe maisha yalikuwa magumu sana.
Tatizo lako bwana, unakaa kishamba sana. Sijui ukoje. Wewe mwanaume gani nini? Nikaa kienyeji kienyeji, sikuelewi.
Hivi unajua hapa kwanza na matatizo. Wife kaondoka kwao. Mtoto wangu anaumwa.
Hizo habari njema, bora hata ameondoka. Acha aondoke.
Lakini unajua yule nifunga naye ndoa.
Ndoa gani? Ndoa zenu zinanihusu nini? Upo. Sasa mimi nachokitaka bana, urudi kazini.
Kazini siwezi kurudi. Sishakwambia.
Unataka kurudi kazini?
Siwezi.
Okay. Lakini kilichonileta hata sio hicho.
Nini tena?
Nisikilize kwa makini. Unakumbuka juzi nilikuwa nimefunga kanga, tulikuwa pale karibu na choo.
Imekuwaje?
Nilikuwa nakushika wewe. Kuna mtu alikuwa anachukua video.
Yaani kwa nini? Kivipi? Ni nani?
Simjui mimi mwenyewe. Huyo mkaka ambaye ametuchukua video amesema nimtumie milioni 10.
10.
Ili asiposti hizo video.
Sasa milioni 10 tutazitoa wapi?
Ndio hivyo, urudi kazini.
Kazini mimi siwezi kurudi. Yaani bora niendelee kuhangaika mwenyewe kuliko kuingia kwenye vishawishi vikubwa vile. Mimi
Halo?
Halo sister.
Nakusikia.
Wewe nimekupa siku ngapi? Kupatia siku mbili, siku ya kwanza ishaisha.
Nakusikia?
Hii siku ya pili nayo inakaribia kuisha.
Ah.
Umesikia?
Aha.
Yamebakia masaa machache. Mimi nachotaka mizigo, ulete hela hizo. Yaani ukichelewa kidogo tu na posti mtandaoni na namtumia mume wako.
Haya, nitakutumia. Umesikia? Kwa hiyo
Kwa hiyo utafanyaje?
mimi sijui cha kufanya, ila cha muhimu urudi kazini. Mimi naenda.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati, oga kunguru.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi pesa ninayo. Sasa inabidi kila mtu alipe nusu. Mimi milioni 5 na wewe milioni 5.
Hiyo pesa mimi sina. Milioni 5 nitazitoa wapi? Yaani sina kabisa.
Sawa. Sasa hiyo hela yote mimi nitatoa, lakini kwa sharti hili limoja. Utafanya kazi kwa miezi 5 bure. Upo?
Siwezi kufanya miezi 5 bure. Yaani haiwezi kutokea. Kwanza siwezi kufanya kazi kwako na wala siwezi kufanya kwa miezi 5.
Alafu wewe. Yaani tena usinitanie. Ukitaka nilipe hiyo pesa, babu, cha msingi ufanye kazi bure miezi hiyo 5.
Nimekwambia sipo tayari. Yaani kama ni video anarusha mtandaoni arushe. Kama ni kumuonesha bosi amuoneshe, lakini mimi siwezi kurudi kwako kufanya kazi bure.
Ah, hauko tayari.
Siwezi.
Haya, basi mimi naenda.
Bwana Juma, mimi naenda mjini kupiga tu kazi. Nimeamua nirudi.
Unarudi ile ile ya ulinzi.
Narudi kufanya kazi yangu. Ile ile tu.
Ah, yani ndugu yangu wewe. Yaani unafanya, yani unaenda kabisa unaenda Dar es Salaam, unaenda kufanya kazi ya ulinzi. Ah, sio kuna shida gani ndugu yangu?
Kwani kuna shida gani?
Kwanza yani wewe ulivyokuwa unaheshimika hapa kijijini. Eh?
Lakini ulinzi kitu cha kawaida. Yaani hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mlinzi.
Hivi watu yani I say, yani wakijua kwamba hii siri kwamba fulani alikuwa mlinzi. Ah, yani watakuchukulia poa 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 sana.
Anyway, hapana, unajua maisha yanavyokuwa magumu, naamua tukubaliane na jambo.
Ah, kumbe ndio maana mwanzo nilikuwa nakwambia wewe unafanya kazi gani, ulikuwa unanificha ficha ndio
Basi tu stories zisiwe nyingi.
Ah.
Bwana, wote ile nyumba yangu utaniangalizia.
I say mimi mwenyewe ukoo wangu sitoruhusu kabisa wafanye hii kazi. Hii kazi hapana. Kazi yani Wamasai ndio wanatakiwa wafanye hii kazi. Eh? Hii kazi ya ulinzi wanalinda mbwa, eh? Wanalinda Wamasai. Yaani watu ambayo yani hawana ile wala ile. Yaani mtu una mpango yako kabisa unalinda.
Sawa. Bwana, hivyo wewe kama unadharau kazi basi endelea kudharau, lakini ulinzi ni kazi kama kazi nyingine.
Sio na dharau. Yaani wewe jinsi ulivyokuwa umejiweka weka, yani mimi sijategemea kabisa, kama mimi sijategemea kwamba wewe utakuwa yani unafanya hiyo kazi kwa huko mjini.
Ilikuwa hiyo ya ulinzi.
Haya.
Pia naomba mke wangu kama mtakuwa mnaonana umpe salamu. Mimi bado nampenda. Na
Mimi sina shida, mimi sina shida. Hata ulivyo mimi toka mwanzo wakati umesafiri nilikuwa naenda kuangalia, nilikuwa naenda kuwasalimia.
mimi ndio maana nakubali mzee Juma. Bosi ya kijijini.
Basi bosi kijijini wapi bwana, wewe unaenda kulinda?
Bwana kuwa na heshima. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana, nikipata simu nitakuja.
Haina shida, haina shida.
Nashukuru.
Haya.
Bwana Juma.
Ukirudi nao utakuwa unatulinda kijijini hapa, utatulinda.
Unadharau sana wewe. Twende.
Ushafika.
Wewe unafuata nini kwangu? Kijana. Eh? Wewe si ulisema hutaki kazi wewe?
Baby, calm down.
Nini ulichokisahau ndani?
Nitakwambia yote, tulia.
Naongea na wewe.
Tulia.
Wewe si ulishaacha kazi, umesema hutaki kazi? Wife. Alichokisahau nini huyo?
Baby, tulia, nitakwambia yote.
Wewe kijana. Unanifahamu vizuri? Eh? Eti.
Umefuata nini?
Ukipiga kelele, mume wangu atasikia. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Umefuata nini?
Ukipiga makelele, mume wangu atasikia chumba cha pili koka kwa kutulia.
Lakini kwa nini uje sasa hivi? Hivi unadhani akitukuta itakuwaje?
Nimekwambia kaa kwa kutulia.
Hapana, yani mimi nikwambia mimi sipo tayari kulala na wewe. Sishakwambia lakini
Wewe vipi?
utaniletea matatizo lakini kwa nini? Kwa nini haya yanatokea?
Yaani mwanaume sijui ukoje au pandishi ndugu yangu tuambizane.
Hapana, unajua wewe ni mke wa bosi sasa. Yaani hiyo ndo tatizo. Na unajua kabisa mimi na mke.
Mke wa bosi. Yaani kwamba mke wa bosi ndo ana nini yani?
Hapana.
Kwamba na
Hem, niache. Shida ni kulala hapa. Si ndio? Shida ni kulala kwenye hiki kitanda changu, si ndio?
sio shida ni kulala hapa. Yaani shida ni kulala na wewe.
Najua hiyo no, haiwezekani. Lala, mimi sitaki matatizo.
Unaenda wapi sasa?
Niache. Niache.
Sijui kimtulieni koje hili jamani. Shamba. Nikuja kumtunuka hapo mtu mwenyewe nini simu wewe kabisa mshamba mshamba ni sijui amekaa. Nimekwambia ujie pesa yako. Acha ujinga. Si ulikuwa unajidai mara sijui wewe unataka kupost hizo picha sijui nini. Nimekwambia ujie pesa yako sasa. Unikome afu sitaki, yaani sitaki maswali mengi. Haya poa.
Oh, wife.
Oh, poa.
Mambo. Zima.
Yes, I'm good.
Na kuangalia ndani sikuoni.
Nipo.
Mbona umekaa nje?
Nilikuwa napunga upepo kidogo.
Ah. Umemwacha nani ndani?
Hamna mtu.
Unajiamini eh?
Yeah, najiamini. Kwa nini sijiamini sasa?
Kwa kuwa mimi mwanajeshi siibiwi.
Of course, najiamini.
Sure.
Nini tena?
Umeacha milioni 10 kitandani afu umekaa huku hujafunga mlango, hujafunga dirisha.
Oh, I'm sorry babe, but nisahau kidogo kwa sababu nilikuwa nimekaa hapa.
Okay, unajua leo siingii kazini.
Oh, tunabaki?
No. Mafundo amenipigia simu kwamba material yashafika.
Yeah.
So nahitaji kwenda Kigamboni. Yeah, by the way nimechukua hiyo milioni 10 kwa ajili ya kwenda.
Ah. He, umechukua pesa?
Una shida na hela?
Yes, but
Sasa hujaniambia. Basi usichelewe kununa. Okay, by the way Jumatano nitarudisha.
sure.
Yeah.
Sawa.
So ngoja niwawahi.
I will babe, take care.
Take care.
Okay.
Love you.
Vipi?
Nimechanganyikiwa kabisa, sielewi.
Mbona nimeona kama mnalumbana? Shida imekuwa nini?
Yaani kachukua pesa zote na yule mtu ambaye ame nani tumemwahidi kwamba nitapa pesa, anakuja nishampigia nili simu.
Na mwisho silikuwa leo.
Ndio anaijia pesa yake. Si unafanyaje? Sielewi kabisa, yani nimechanganyikiwa mwanzo mwisho.
Mungu wangu. Sasa sikia, ndani hamna pesa yote. Yaani ila hayo tumesababisha hayo.
Hamna.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ameenda kuendelea na nilikuweka kwenye shughuli zake huko za nanili za ujenzi.
I see.
Sielewi kabisa yani.
Wewe ndani hapo itakuwaje? Itani video, fikiria video zimewekwa kwenye mitandao. Video ametumiwa na mume wako mwanajeshi. Mimi nita
Nakwambia nimechanganyikiwa, unajua nini ni nasikia uma kabisa.
Kwa hiyo
Yaani sielewi.
tuangie tunafanyaje hapa?
Sielewi sasa tunafanyaje, pesa zimechukuliwa, ameondoka nazo. Sasa tunafanyaje? Hamna pesa ndani.
Mimi itabidi nitoroke. Mimi naondoka. Mimi lazima mimi natoroka, yani siwezi kukaa hapa hata kidogo.
Sasa unatoroka unaenda wapi?
Boss, nenda sinikute hapa. Boss,
Sio bosi.
ni nani?
Ni mtu yule amekuja Pesa yake.
Action.
Hivi. Tuendelee hapa hapa.
Mhm.
Kama Roma. Kuna picha kamili.
Action.
Wewe umefuata nini?
Kwani wewe uelewe nini? Sijui mwanamume ukoje. Yaani mpaka uambie kila kitu ndio uelewe.
Hapana, hii haiwezekani. Wewe ni mke wa mtu, mbaya zaidi wewe ni mke wa bosi.
Mke wa bosi nini? Au pandishi ndugu yangu tuambizane.
Namheshimu sana mke wangu. Tena. Hapa hapa hapa.
Pandisha, pandisha, pandisha.
Wa sister, nimefuata mzigo wangu.
Pesa hamna, kuna emergency imetokea.
Emergency gani?
Bro, tuelewe tu.
Nini? Nikuelewe nini?
Tupe muda.
Umenipigia simu huko kutoka hapa mpaka nikupaje muda?
Tupe muda kweli, kuna emergency imetokea, pesa zimechukuliwa.
Nimekupa mpira dakika 90 na nyongeza. Unataka nyongeza ya nini tena?
Nichanganyikiwe.
Tupe hata siku
Sister,
Sijui.
moja.
muda.
Tupe hata siku moja leo.
Ya nini?
Kweli yani pesa zimechukuliwa, nimeandaa kweli mzigo yani.
Basi haina shida, mimi nazituma. Nazituma.
Usitume bro.
Usitume, usitume. Nakuomba dakika moja. Nakuomba dakika moja tu.
Dakika moja nini? Dakika moja, dakika moja nini?
Bro, nakuomba dakika moja na dakika moja tu.
Dakika moja nini? Ya nini?
Nakuomba.
Ya nini? Tulia kwanza.
Bro, nakuomba dakika moja tu. Nakuomba, nakuomba.
Kama kuna mkoto mimi nakuja kukusikiliza.
Sawa, na dakika moja tu kaka.
Ya nini ya dakika moja?
Dakika moja tusifanyane hivyo. Sio kiruhusu mimi sura naweka wapi?
Subiri basi nimalizie.
Dakika moja, njoo njoo.
Kuna dakika nani?
Nakuomba bro.
Nisambaze nini?
Hizo video usisambaze. Unajua mimi nimeoa mke wa pili. Wa kwanza aliondoka, wa pili akiondoka mimi hapana, naomba usisambaze.
Huyo kwako.
Nakuomba tu sikiza. Unaona, angalia ile piece kwanza pale. Angalia mtoto, angalia shape. Changamka, fanya ina maana tujiongeze.
Mke wa bosi, picha ninazo mimi.
Mke wa bosi lakini yule unaweza kutoka naye. Hizo ndo fursa.
Natoka naye.
Sasa wewe mtu kama hivi unaweza kumpata.
Ongea naye basi.
Yule nishaongea, yule laini yule pita tu.
Mpange basi, mpange.
Nisubiri hapa hapa. Hey, njoo.
Sijamalizia kuvua. Naomba futa picha.
Nitafuta usijali.
Toa simu futa.
Hapana, nitafuta.
Toa simu futa picha.
Nafuta usijali.
Toa hiyo simu kwanza.
Vipi ushafuta?
Yeah, nimeridhika.
Umalizika kabisa. Ah, tuendelee basi.
Nimesahau kitu.
Kitu gani tena?
Nimesahau kumeza dawa.
Dawa? Mimi nafanya. Ah, niachie, mimi na familia nategemewa bwana.
Kwa hiyo haya ndio mashamba yetu ambayo we mwenyewe utakuwa unalima.
Sawa sawa.
Unasikia? Yeah. Kwa hiyo haya mashamba niliachiwa na marehemu baba yangu. Yote tu hivi unaweza kupita hadi kuna mpaka pale. Unaona ule mti mkubwa ule? Pale pia ndo kuna mpaka. Kwa hiyo utakuwa unazungusha hivi unazungusha hivi. Lakini nakuomba Mariam, unajua maisha ni magumu sasa hivi. Mimi nafanya kazi mjini. Kwa hiyo unavyobaki hapa kijijini, naomba uendelee na kilimo. Mimi nikipata pesa nitakuwa nakutumia na kuletea. Sawa, usiwe kama mke wangu wa kwanza.
Lakini wewe mwenyewe si unajua kuwa maisha ni magumu.
Ni magumu, ndio maana nimekuletea, nimekuonesha ili hapa shamba lina ndizi, lina miogo. Itakusaidia. Alafu pia nitakuwa nakuletea hela. Nitajitahidi sana. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mariam. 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 Nimekuletea zawadi mke wangu. Mariam. Acha utani basi. Mke wangu. Mariam.
Mariam. Mariam. Umeenda wapi? Mariam. Mzee Juma.
Naam.
Habari sasa hivi?
Salama ese.
Kwema sasa.
Kwema.
Na mtafuta mke wangu. Umemwona hivi? Kwangu hayupo.
Kwako hayupo?
Hayupo hadi sasa hivi. Na sitoshe nimemletea zawadi.
Vipi mbona hauna viatu?
Mke wangu kwanza hujamwona mitaa yote. Mariam.